Maisha bila challenge yanaboa sana. Maisha yanakuwa na ladha au yanakuwa na maana endapo utapitia challenge fulani alafu utaishinda na utaendelea kuwa na momentum. Na hii inakuwa kwenye engo zote za maisha, yaani kwenye level zote za maisha au engo tofauti tofauti za mafanikio unayotaka kuyapata kwenye maisha. Ndio maana kwenye biashara, kwa sababu biashara ni moja, ni part ya maisha ya moja kwa moja, ni part ya maisha. Kwa unavyoanza biashara, definitely tunategemea utakutana na ups and down, chini juu chini juu za biashara, kwa sababu ni part ya moja kwa moja kwenye maisha. Kama ilivyo kwenye maisha, unaweza kuzaliwa kwenye challenge fulani, labda masuala ya familia, mashule unaposoma, mazingira yanayokuzunguka, ups and down, kila kitu. Hii ile namna gani unavyoishi na kuweza kuexplore maisha na everything, that is the meaning of life. Ndio maana ni rahisi mimi nikija hapa nikaweza kupa story yangu, nimetoka wapi, namna gani nimetoka mpaka nimefika hapa, na namna gani nimeweza kufanikisha vitu fulani ambavyo nilikuwa navitaka, japokuwa wakati nilikuwa ninapitia changamoto ngumu, ikawa ni rahisi wewe kunielewa na kuresonate na mimi, kwa sababu sisi wote tunapitia situation tofauti tofauti. So hata kwenye biashara inakuwa vile vile, unavyoanza biashara lazima kuna ups and down. Sasa changamoto huwa ni hii moja, kama ambavyo kwenye maisha ukipitia changamoto ngumu, hakuna mtu atakaye kwambia we jiue, achana na maisha, kufa, kwa sababu changamoto ni ngumu. Kila mtu anakuambia like there is other option, kuna njia nyingine ya kuweza kusurvive bila kujiua. Hivyo hivyo ndivyo kwenye biashara. Ukianza biashara unapopitia changamoto na ugumu, haimaanishi moja kwa moja wewe ukae chini uue biashara. Ukianza biashara ukutana na changamoto ukaachana nayo, ukaanza biashara nyingine ukutana na changamoto ukaachana nayo, ukaanza biashara nyingine ukutana na changamoto ukaachana nayo, utafanya biashara 10, umri unasogea. Sasa hivi ukijiangalia hapo, upo kwenye kundi ambalo sasa hivi unaitwa uncle. So ukiendelea kubaki kwenye pale pale utashangaa sasa hivi unaitwa babu. Yaani ushatoka kwenye mtoto, umekuja kwenye vijana, sasa hivi umekuja kwenye uncle au auntie, alafu sasa hivi inachofuata utaitwa babu. Kwa sababu gani? Leo unafanya hiki unaacha, leo unafanya hiki unaacha, leo unafanya hiki unaacha, leo unafanya hiki unaacha. Maana au raha au the meaning of life ni the challenges unaweza kukutana nazo. Na the more una explore challenges, unatafuta solution, hiyo ndo inaleta maana halisi ya maisha yenyewe. Kwa hiyo hata kwenye biashara, stop doing multiple business kwa kujifanya kwamba hii kifa na mia hii au hii imekufa ni ngoja niingie hii. No, kaa chini, jiulize nakwama wapi, na feli wapi, tafuta walimu watakufundisha, watakuelekeza nini cha kufanya, then utafanya, utapata matokeo kwenye hilo jambo unaishi. Kama mpaka sasa hivi hujafa na unajua ni mambo mangapi umepitia wewe toka umezaliwa, ulivyokuwa mtoto, unavyosoma primary, secondary mpaka sasa hivi hujafa, hujajiua na mambo yalikuwa ni magumu. Sembuse hizi ups and downs za biashara ambazo unakutana nazo, unataka kuacha. Biashara ina operate sawa sawa na maisha yako.